Mheshimiwa Rais, kwa upande wa suala la nidhamu, bado nimekuwa nasisitiza sana suala la nidhamu na kutenda haki, kwa sababu wajibu wetu ni kutenda haki. Lakini wale wachache ambao wanakengeuka tumekuwa tunachukua hatua. Nikuthibitie tu kwamba kwa mwaka huu Januari mpaka Juni tayari tumeshafukuza takriban maofisa, wakaguzi na askari wapatao 54, na tunaendelea kuchukua hatua kali kwa wale ambao si wazalendo, wale ambao hawatendi haki, wale ambao wanashirikiana na wahalifu kutoresha mali zetu, kuhakikisha kwamba wanafata mstari, na kama wafuati mstari basi ni afadhali warudi uraiani, wajue maisha ya uraiani yalivyo. Mheshimiwa Rais, utakumbuka tarehe 4 mwezi wa 7, tarehe 7 mwezi wa 4 2018 katika sherehe ya maadhimisho ya kumwenzi rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Zanzibar Mheshimiwa Abeid Amani Karume, mzee wetu marehemu, yalifanyika kule Arusha. Ukiwa mkoani Arusha ulizindua nyumba za makazi ya familia 31 zilizojengwa kwa thamani ya shilingi bilioni 775. Baadaye Mheshimiwa Rais ulikatuamua kutupa bilioni 10 kwa ajili ya kujenga nyumba 400 nchi nzima. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya jeshi tunakushukuru sana sana kwa moyo wetu wako kama amiri jeshi mkuu kwa kusaidia zile fedha. Kwa hiyo tulizigawanya hizo fedha na kuanza mara moja ujenzi wa nyumba. Kwa awamu ya kwanza, Mheshimiwa Rais, tulipewa fedha ilikuwa mwezi Aprili 2018, kiasi cha fedha tuliyopata ilikuwa ni bilioni 3.7. Kwa hiyo kwa fedha zile tuliweza kujenga nyumba 148 ambazo takriban almost zote zimekwisha kama ulivyokuwa unaona zile picha ambazo nimekujulisha pale. Lakini awamu ya pili ilikuwa ni mwezi Desemba 2018, tulipewa jumla ya bilioni 6.3 na tukaweza sasa, tuko kwenye awamu mbalimbali tumejenga nyumba 258 na kufanya jumla ya nyumba zote 400, kwa maana kwamba ni nyumba za familia 400. Sina sababu ya kutaja mikoa, lakini kila mkoa Mheshimiwa Rais ulipata slot. Kila mkoa ukitembea hizi nyumba 400, kila mkoa ukianzia kusini Unguja, kaskazini Unguja, kote nyumba zipo kutokana na mgao tuliotoa kutokana na zile fedha ulizotupatia. Mheshimiwa Rais, mchanganuo wa gharama za ujenzi wa nyumba hizo ulikadiriwa kuwa ni shilingi milioni 25 kwa kila nyumba moja yenye vyumba viwili vya kulala, sebule, choo, bafu, jiko na baraza mbili mbele na nyuma kwa familia moja.